Kuhakikisha mji wa Zanzibar unakuwa na mazingira masafi na yenye kupendeza, wananchi hawana budi kuwapa ushirikiano vikundi vilivyowekwa na manispaa kwa ajili ya kufanya usafi katika maeneo mbalimbali. Akizungumza na wasimamizi wa vikundi vya usafi ofisini kwake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Magharibi Saidi Juma Ahmada amesema kuwa Baraza la Manispaa limejiwekea mikakati madhubuti ili kuhakikisha mji wa Zanzibar unavutia zaidi kwa mazingira yaliyo safi.
Hivi sasa hivi Baraza la Manispaa Mjini limeweka mikakati mbalimbali katika kuhakikisha tunaimarisha usafi ndani ya mji wetu. Lakini swala la elimu bado tunaendelea nalo kwa kuwa tayari tunao maafisa wanaohusika na masuala ya elimu wa Baraza la Manispaa, kwa kuamini kwamba watakuwa na utaratibu ambao wanaofanya kupita katika skuli, kupita katika maeneo mbalimbali, katika mikutano ya kijamii, lakini vile vile vyombo vya habari vitusaidie zaidi katika kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi. Swala la usafi ni swala letu sote. Elimu ya usafi lazima kila moja mtu aipate, lakini tujue tu umuhimu wa kuimarisha usafi wa mazingira. Sasa hii tunajitahidi kwa upande wa Baraza la Manispaa Mjini kuhakikisha hivi sasa hivi tunatoa elimu ambayo kila mwananchi ajue umuhimu wa kuhifadhi mazingira, umuhimu wa kusafisha mji wetu na kuufanya mji wetu uwe mmoja ya mji ambao tayari unapendeza. Lakini haya yote yanakuja kwa mashirikiano ya wananchi.
Aidha, amesema kuwa watawachukulia hatua kali wale wote wanaofanya biashara katika magari pembezoni mwa barabara pamoja na wale wanaopaki magari yao sehemu zisizokuwa rasmi.
Gari hazipaswi kulazwa barabarani, kwa sababu unaponunua gari leo haina maana kuiweka barabarani. Parking area zipo, kwa hiyo mtu akaeke gari katika maeneo ambayo maalumu yaliwekwa. Sasa ikifika wakati wa asubuhi, wafanyakazi wetu alfajiri wanaanza kusafisha barabara, lakini inapofika wakati wa jioni vile vile wafanyakazi wetu wanasafisha barabara. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana gari yake, haipaswi kuweka gari akajisahau kwa wakati tayari taratibu za usafi zinaendelea. Kwa hiyo wito wangu kwamba swala la usafi lazima tushirikiane, wananchi wote wajue umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kuweka mazingira bora ya usafi kwa ujumla.
Afisa mazingira Baraza la Manispaa Jaku Abdalla amewataka wale wote wenye tabia ya kutupa taka ovyo waache, kwani kwa sasa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao bila kuwa na muhali.
Kwamba sisi manispaa ndio ambao tunaonekana kwamba labda ni mikakati ya kwetu, lakini sasa hivi tumekuja na zana nyingine katika utaratibu mwingine kabisa ambao tumekuja na sheria hii ya papo kwa papo, ambao madhumuni ya sheria hii ya papo kwa papo sasa tunawapa nguvu wananchi kuweza kuisimamia hii sheria na wao watanufaika kwa ni kama sehemu yao ya ajira, kwa sababu yule ambaye atafanikisha kumleta mtu ambaye kachafua au katupa taka ovyo sehemu ambayo haiko rasmi miongoni mwa sehemu ambazo tumezitenga kwa ajili ya kusafisha, basi atapata asilimia ya kile ambacho faini ambayo tayari imetozwa. Kwa hiyo sasa hii tunahisi itakuwa itatusaidia kwa kiwango kikubwa ile sheria isisimamiwe na manispaa peke yao, lakini pia tunakusudia kuimarisha ni street dustbin, maeneo ya kuhifadhia taka hasa katika maeneo ya njia, ili hii sasa ipunguze vile vichocheo vya watu kuweza kutupa taka zao ovyo kwa visingizio kwamba hamna maeneo ya kutupa taka. Sisi ni kama baraza tumeweka karibuni maeneo 88 kwa sasa, ambao hayo ni maeneo ambayo tumeyaweka ni rasmi ambayo ya kutupia taka, na pia tumeweka karibuni madustbin ya njiani karibuni 70 ambao watu sasa wao wanahifadhi taka zao kwa wale ambao watakiuka. Kwa hiyo sasa hapa sasa hii sheria ndiyo ambayo itakuwa itawagusa kwa moja kwa moja na watawajibishwa kwa mujibu wa taratibu ambavyo zilivyo.
Tunaona sheria zinakuwa zinawekwa, lakini utekelezaji wake umekuwa ni mdogo kwa namna moja ama nyingine. Mara nyingi tunasikia, lakini utekelezaji hii sasa itakuwaje? Na sasa hivi ndo kama hivyo mmeweka mikakati mipya, kila siku mtakuwa mnaweka mikakati mipya, lakini utekelezaji hauonekani.
Miongoni mwa changamoto ambazo tumezibaini kwa sheria zilizopita zilikuwa zinasimamiwa na manispaa wenyewe. Kwa rungu kwa mwananchi ilikuwa ni dogo, na hata kama ingelikuwa rungu kwa mwananchi lipo, lakini mwananchi haimpi motisha ya kuifanya ile kazi. Kwa hii ya papo kwa papo, kwa vile mwananchi naye ni sehemu ya mnufaika wa hii sheria, tunaamini kwamba wao kwanza watakuwa wanatafuta yale makosa na wakisha kuyatafuta atafikisha sehemu husika, kwa kuamini kwamba wakiyaleta na wao watapata Chochote ambacho kinaweza kikawasaidia katika maisha.
Nilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa vikundi vya ufanyaji usafi, nao walielezea changamoto mbalimbali wanazofikiria kuwa zinawakwamisha katika utekelezaji wao.
Kuna kikundi cha shehia, kuna kikundi cha barabara. Ndani ya barabara unaweza ukasafisha. Ukisha kusafisha tu anakuja mtu na gari yake hapo hapo anakusha gari. Kwa vile lile hatulipendelei. Jengine tulikuwa tunaliomba hili la ulazaji wa magari barabarani. Hili linatuia vigumu sana sisi wasafishaji wa barabara. Kwa sababu unataka usafishe vizuri, mji uwe mzuri, lakini bado unamkuta mtu kalaza gari, wewe mpaka unamaliza kufyagia bado gari hajaondoa. Hii pia ni changamoto kwetu sisi. Tunakuja katika shehia, yani kama masoko. Hili soko la kwa Haji Tumbo kuanzia kwa Biziredi mpaka kwa Haji Tumbo mwisho. Kwa Biziredi mwanzo pana kama wafanya biashara pale wanafanya biashara. Sisi tunapokwenda kufyagia alfajiri tunasafisha vizuri, lakini wao bado hawajawa tayari kulikubali hili. Kwa sababu wewe dakika 5 unasafisha, aliyoyasema mkurugenzi, anakuja mtu na shokishoki zake anauza maganda wanatupa pale pale. Tumejaribu kuwaeka kikao tukawaambia, wakasema atajirekebisha. Lakini
Haja kubwa kuielimisha jamii. Jamii bado mwamko, masuala mazima ya mazingira bado matatizo. Unakuta unapita unafagia, mwingine anatoka anamwaga taka, na ukimfata kumpa penginepo kumwelekeza au kumpa maelekezo ni mgumu kuelewa. Tunavumilia kwa sababu anakupa majibu penginepo hastahiki, lakini tunakwenda nao na tunafahamu vizuri. Changamoto tunazo kwa sababu kazi zetu sana zinahitajika na vitendea kazi. Kwa sababu time unakuta changamoto, unakuta vitendea kazi vinakuwa kidogo vinatukosti. Kwa sababu Mji Mkongwe sisi kama Zasaidi tupo watu kama 50, wafanyakazi 45, wanaume 22, wanawake 23. Hao wote wanatakiwa wawe na vifaa vitendea kazi. Kwa hiyo unakuta tunakuwa tuna uhaba wa vifaa. Kwa hiyo unapokuwa uhaba wa vifaa kidogo kazi inakuwa ngumu kufanisi kupatikana.
Katika baraza la manispaa la mjini kuna vikundi visivyopungua 21 ambavyo vimewekwa maalumu kwa ajili ya kufanya usafi katika mazingira ya mjini.